Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha tuwe sote kwa nusu saa ya matangazo haya tukiangazia habari mbalimbali zilizojiri ulimwenguni. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Wanajeshi wa Ukraine wamezima mashambulizi kadhaa ya Russia mashariki mwa nchi hiyo, shirika la kijasusi la Uingereza limesema leo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana na wakazi wa ndani katika mji wa kaskazini wa Denain ambako mpinzani wake wa mrengo wa kulia Marine Le Pen amepata zaidi ya asilimia 41 ya kura ikilinganisha na za kwake kwa asilimia 14. Shirika lisilo la kiserikali linalosaidia wakimbizi nchini Kenya, Refushare, limewafundisha wanawake wakimbizi ujuzi wa kidijitali huku lengo likiwa ni kuwawezesha kupata nafasi za kazi mitandaoni na ajira zenye heshima. Naam, wanajeshi wa Ukraine wamezima mashambulizi kadhaa ya Russia mashariki mwa nchi hiyo, shirika la kijasusi la Uingereza limesema leo, huku Rais Volodymyr Zelensky akisema maelfu ya wanajeshi wa Russia wanajipanga kwa mashambulizi mapya. Vikosi vya Russia pia vimekuwa vikishinikiza kupata udhibiti juu ya mji wa kusini wa bandari wa Mariupol, kiunganishi kati ya maeneo yanayoshikiliwa na Russia upande wa magharibi na mashariki. Kuna maelfu ya watu waliokufa, lakini licha ya hilo Russia haijaacha mashambulizi yake, Zelensky aliliambia bunge la Korea Kusini kwa njia ya video. Shirika la habari la Reuters halijathibitisha uhakika wa makadirio yake. Uvamizi wa Russia, mzozo mkubwa bara Ulaya tangu vita vya Balkans vya mwaka 1990, umesababisha vifo ambavyo vimezua ukosoaji mkubwa wa nchi za magharibi na wasiwasi juu ya matarajio mapana ya Putin. Wakati huo huo, rais wa Ukraine amesema Russia kuendeleza vita ambavyo hawajawachokoza kwa nchi yake ni janga kubwa na vinahatarisha Ulaya yote. Kremlin inaonekana kuachana na mipango yake ya kuunganisha mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku vita hivi sasa vikiwa katika mwezi wa pili. Mataifa ya magharibi yakiwaelezea wanajeshi wa Russia wanaoondoka ni wahalifu wa kivita kwa shutuma za ukatili, kuanzia ubakaji mpaka mauaji mabaya sana kwa raia. Baadhi ya watazamaji huenda wakaziona picha ni za kutisha sana. Nampisha Dijariami kusoma ripoti ya mwandishi Arash Arabasadi.
Video mpya kutoka Wizara ya Ulinzi ya Russia inadai kuonyesha kuwa wanaanga wakiharibu magari ya kivita ya Ukraine na vitengo vya jeshi la anga. VOA haiwezi kuthibitisha kutoka vyanzo huru hizo picha. Kremlin inaendelea kudai inalenga vituo vya kijeshi na wanajeshi, lakini picha zilizotolewa zinatoa picha tofauti na hilo. Picha hizi zinakuja baada ya mlipuko ya mwishoni mwa wiki iliyopita kwenye kituo cha treni katika mji wa Ukraine wa Kramatorsk. Dazeni ya raia waliuawa katika shambulizi. Russia imekanusha kuhusika, badala yake wanailaumu Ukraine kwa kujishambulia wenyewe kama kitendo cha uchokozi. Shambulizi la huko Kramatorsk linafuatia ugunduzi wa karibuni wa maafa kwa raia pembeni mwa barabara na makaburi ya jumla huko Kiev katika viunga vya Bucha.
There was a plan from the highest levels of the Russian government to target civilians who opposed the invasion, to cause violence against them, to organize efforts to brutalize them in order to try to terrorize the population and subjugate it.
Kulikuwa na mpango kutoka ngazi ya juu ya serikali ya Russia kuwalenga raia ambao wanapinga uvamizi huo ili kuwasababishia ghasia dhidi yao, kuandaa juhudi za kuwatendea ukatili ili kujaribu kuwatisha raia na wasalimu amri.
Katika hotuba yake ya karibuni, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alionya kwa uvamizi wa Russia nchini kwake ni kitu ambacho anakiita mauaji ya kimbari kinatishia mustakabali wa Ulaya. Mataifa ya Ulaya bado yamesimama kidete kuiunga mkono Ukraine, lakini bado yananunua nishati kutoka Russia.
We need to do everything we can to increase our own domestic production, to help ensure that we can supply them with as much as possible.
Tunahitaji kufanya kila kitu tunachoweza kuongeza uzalishaji wetu wa ndani, kusaidia kuhakikisha kuwa tunaweza kuwapelekea kadri tunavyoweza, lakini wanahitaji kuelewa kwamba kila wakati, kila siku ambayo tunaendelea kuagiza mafuta na gesi kutoka Russia, wanamfadhili Rais wa Russia Vladimir Putin, mauaji ya kimbari ya Putin nchini Ukraine.
They need to understand that every single time, every single day that they are continuing to import Russian oil and gas, they're funding Putin's genocide in Ukraine.
Wananchi wengi wa Ukraine wenye bahati walifanikiwa kukimbia vita na wanaendelea kuwasili kwenye kambi kwenye mpaka wa Poland. Lakini wengi bado wamekwama katika sehemu ambazo zimezingirwa kama mji wa bandari wa Mariupol, huku matumaini yakiwa hayaonekani.
We went there with buses. We moved, we tried again and again, but unfortunately, the situation around Mariupol was too dangerous.
Tulikwenda huko kwa mabasi, tuliingia, tulijaribu, tulijaribu tena na tena, lakini bahati mbaya hali ilikuwa mbaya sana kuzunguka Mariupol.
The security conditions were not good. The security guarantees we got were not good either.
Hali ya usalama haikuwa nzuri.
Dhamana ya ulinzi tuliyopata haikuwa nzuri. Kiasi cha kilomita 20 kutoka Mariupol ilitulazimu kurejea tulikotoka.
So around 20 kilometers from Mariupol, we had to go back.
Kwingineko katika mji wa Borodianka, wakazi wanasema wapendwa wao wamezikwa katika vifusi kwa wiki kadhaa na nyumba zao zimeharibiwa baada ya wavamizi wa Russia hatimaye kuondoka huko. Ni eneo ambalo linajulikana sana kwa raia wakati jeshi likiwalenga katika vita hivi, licha ya madai ya Russia kusema vinginevyo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetupilia mbali hukumu ya miaka 13 jela dhidi ya mshauri mkuu wa zamani wa Rais Felix Tshisekedi kuhusiana na ulaji rushwa. Mkuu wa utawala wa zamani Vital Kamerhe mwenye umri wa miaka 63 alihukumiwa mwezi Juni mwaka uliopita baada ya kupatikana na hatia ya ubadhirifu wa dola milioni 50 za umma. Hii leo Mahakama Kuu imetupilia mbali hukumu hiyo iliyotolewa na mahakama ya rufaa na kuamrisha kesi hiyo kutathminiwa upya na mahakama tofauti. Jaji Christopher Mukendi akisoma uamuzi huo amesema kesi hiyo ilifikishwa mapema kabla ya muda unaostahiki na hivyo kukiuka haki za mshtakiwa Kamerhe kujitetea. Mwanasiasa huyo mashuhuri aliyeungana na Tshisekedi kabla ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2018 na kuwa mshauri wake na mkuu wa utawala alijikuta kwenye kashfa ya ulaji rushwa katika juhudi za kwanza za Tshisekedi kupambana na ufisadi nchini humo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Shirika lisilo la kiserikali linalosaidia wakimbizi nchini Kenya, RefuSHE, linawafundisha wanawake wakimbizi ujuzi wa kidijitali, huku lengo likiwa ni kuwawezesha kupata nafasi za kazi mitandaoni na ajira zenye heshima. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi.
Fardosa Abdi, mkimbizi kutoka Somalia aishie Kenya, anajaribu kutafuta ajira ya mtandaoni, lakini hili siyo rahisi kwa wakimbizi, kwani kitambulisho cha kitaifa ni moja ya stakabadhi muhimu ili upate ajira.
So mtu akiwa mkimbizi alafu uko Kenya alafu kwa urban center, kwanza inakuanga ngumu sana mtu apate kazi juu ukienda mahali kuomba kazi, kwanza kitu ya kwanza nakuuliza uko na ID ya Kenya. Sasa juu una ID unaambiwa kwanza waenda nyumbani, wacha watu wenye wako na ID waende kwanza line ya mbele. Hivyo sasa unaenda unatafuta juu sasa huwezi pata ID ya Kenya, inabidi sasa uende nyumbani ukae.
Ni kwa kuona matatizo haya ndipo shirika lisilo la kiserikali la RefuSHE lilipokuja na mpango wa kuwasaidia wakimbizi wanawake kupata ajira mtandaoni. Mkurugenzi mtendaji wa RefuSHE Doris Nalima anasema wakimbizi 240 walio katika mazingira magumu wameanza vipindi vya mafunzo kuhusu IT, usimamizi wa data, unukuzi, mtandao na maendeleo ya mifumo miongoni mwa mengine tangu mpango huu uanze tarehe 24 Machi mwaka huu.
Mwaka jana kazi ambazo zinapatikana kwenye mtandao ziliongezeka kwa 50%, na 50% ni kama kazi 600,000 hapa duniani zimeongezeka, na hizi ni kazi ambazo wasichana na wanaume, yani watu duniani mzima wanaweza kufanya kupitia mtandao, si lazima uende ofisini. Na tukaona kwa nini wasichana wetu pia wasifanye kazi hiyo. Tuliingia katika mkataba na shirika la Google kuweza kusomesha wasichana wetu masomo ya kompyuta, masomo ya kuweza kutumia mtandao, kutafuta kazi, kufanya kazi na hata kupokea malipo kupitia mtandao. Na hii haihitaji kwenda kutafuta kibali cha kufanya kazi hapa Nairobi.
Fardosa Abdi mwenye umri wa miaka 22 alikumbana na changamoto nyingi, lakini hatimaye alijiunga na shirika la RefuSHE na kupata masomo ya dijitali na kuanza kazi.
Sasa kama mimi nilianza hii kazi ya online last year. So nikianza nilikuwa napata pesa kidogo sana. Siku ya kwanza nilifanya hiyo kazi nilipata $3. Hiyo kwangu ilikuwa kitu kubwa sana juu hadi sijaiona dola. So nilifurahi sana. Saizi sasa nimepata pesa mingi sana. Mimi mainly nafanya transcription. Hiyo ndo naelewa sana, naona kwangu ni rahisi.
Gloria, mkimbizi kutoka DRC, anasema kutafuta kazi nchini Kenya kama mkimbizi kunaweza kusababisha mtu kupata msongo wa mawazo kutokana na ubaguzi, lakini anaamini kazi ya mtandaoni hazina ubaguzi.
Tofauti ya online, online haina ubaguzi. Sisi wote tunafanya kazi equal na yani online inalingana na nguvu zako. Kupata pesa ni nguvu zako cause Ukifanya kazi mingi ndio venye pia unapata pesa mingi. Hakuna ati wanakubagua juu wewe ni refugee ama wewe ni Mkenya.
Mkufunzi wa kidijitali Clifford Otieno anasema kupata kazi kwa wakimbizi hao kupitia mtandao inaonekana kuwa mojawapo ya suluhu ya kuwawezesha wakimbizi ambao wana ari ya kufanya kazi na kujitegemea. Hata hivyo, wengi wao hawapati malipo kwa wakati kutokana na nambari za simu ambazo hazijasajiliwa kwa majina yao.
Refugees saa zingine hawana ID ya Kenya, so hawawezi register line ya Kenya. So pia ni ngumu sana ili to link account yao na payment method kama M-Pesa, juu hawana, wanatumia Kenyan ID, wanaombaomba. So unapata ni ngumu sana wengine walipwe. Hata humu darasani kuna wengine pesa yao bado imekwama, hawawezi pata juu account yao imekuwa suspended juu walipata maybe ID haikuwa yake.
Umoja wa Mataifa unabainisha kuwajumuisha wakimbizi katika soko la ajira katika nchi zinazowahifadhi kama changamoto. Mnamo mwaka 2018, shirika la UN ilizindua mpango unaoungwa mkono wa kukuza uajiri wa wakimbizi. Mpango huu unaonyesha njia inayofaa ili kuhakikisha uwezo wa kiuchumi wa wakimbizi unatumika, lakini wakimbizi wengi bado wanatatizika kupata kazi. Ujio wa kazi za mtandaoni umewarahisishia kazi wakimbizi hapa nchini, na licha ya changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia, hii ni fursa ya kipekee kwa wao kujitegemea pindi wanapopata pesa kupitia kazi za mtandaoni. Uba Abdi, VOA, jiji la Nairobi.
Shukrani Ubabdi kwa taarifa hiyo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana na wakazi wa ndani katika mji wa kaskazini wa Denain Jumatatu, ambako mpinzani wake wa mrengo wa kulia Marine Le Pen amepata zaidi ya asilimia 41 ya kura ikilinganishwa na zake kwa asilimia 14 katika duru ya kwanza ya uchaguzi. Amekutana na wakazi wa eneo hilo, wengi wao wamepinga mapendekezo yake ya mabadiliko ya malipo ya uzeeni, akiongeza umri wa kustaafu kutoka miaka 62 hadi 65. Mbunge wa Denain Anne-Elise Dufour-Tonin aliwaambia waandishi wa habari atampigia kura Macron bila kusita katika duru ya pili ya uchaguzi, lakini ana lengo la kutoa shinikizo kwake kusukuma zaidi mapendekezo ya mrengo wa kushoto. Kutokana na kura nyingi za wagombea 12 kwenye duru ya kwanza zilizohesabiwa leo asubuhi, Macron amepata zaidi ya asilimia 27 na Le Pen amepata asilimia 23. Mgombea Jean-Luc Melenchon ameshika nafasi ya tatu kwa asilimia 22. Tunaendelea kufuatilia taarifa hiyo kwa karibu katika matangazo yetu na tutakuletea wakati mwingine. Hivi sasa tuangalie habari inaeleza kuwa ujumbe kutoka bunge la Ulaya unatembelea Tunisia Jumatatu kusihi kurejeshwa kwa demokrasia iliyoimarishwa mwaka 2011 baada ya mapinduzi yaliyomaliza utawala wa kimla wa aliyekuwa rais Zine El Abidine Ben Ali. Raia wa Tunisia Jumapili waliandamana kupinga utawala wa Rais Kais Saied, wakimshutumu kwa kuweka utawala wa mtu mmoja katika taifa hilo la kaskazini baada ya kuvunja bunge mwezi uliopita. Mzozo wa kisiasa katika nchi hiyo uliongezeka mwezi uliopita ambako zaidi ya nusu ya wabunge walipofanya kipindi cha njia ya mtandao na kupinga amri ya Saied. Wabunge wengi walishiriki katika maandamano Jumapili yaliyofanyika kukiwa na ulinzi mkali wa polisi wa kutuliza ghasia. Watu walipaza sauti zao wakisema watu wanataka kuondoa mapinduzi. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu, usiondoke kando ya televisheni yako. Unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine vinavyoendelea. Lakini katika sehemu yetu ya pili ya matangazo ya leo, Sunday Shomari yuko katika studio zetu akipekua pekua kuangalia basi ni nini kinachoendelea katika ulimwengu wa michezo, naye atakuja hapa kwa ajili ya kutupasha habari nyingine zinazoendelea. Kama nilivyokuarifu hapo awali, usiondoke, tutarejea baada ya muda mfupi wa matangazo haya. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Barabara kabisa, ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba baadaye kidogo tutakuwa na taarifa ya michezo. Unaweza kuyafuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Na hii ni Duniani Leo, na mpisha Kenneth Bwire apate kutuarifu yale yaliyojiri kwingineko ulimwenguni.
Idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na mfululizo wa mashambulizi katika vijiji kadhaa Vuya, jimbo la Central Plateau nchini Nigeria, imeongezeka na kufikia zaidi ya 135. Watu wenye bunduki wakitumia usafiri wa pikipiki wameshambulia karibu vijiji vinne katika wilaya ya Kanam na kuua watu kadhaa wakiwemo watoto na vijana. Polisi wamethibitisha kutokea mauaji hayo lakini hawajatoa maelezo zaidi. Washambuliaji waliiba mifugo na kuchoma moto nyumba kadhaa. Mamia ya watu wameachwa bila makao na baadhi yao hawajulikani walipo. Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amekosa kufika mahakamani hii leo wakati wa kuanza kwa kesi ya ufisadi dhidi yake kutokana na sababu za kiafya. Zuma amekanusha mashtaka ya ufisadi na utakatishaji wa fedha kuhusiana na sakata ya ununuzi wa silaha zenye thamani ya karibu dola bilioni 2 miaka 1990. Mamlaka ya kitaifa ya mwendesha mashtaka nchini Afrika Kusini inamshutumu Zuma kwa kutumia mbinu za kuchelewesha kesi hiyo kuendelea. Zuma alisema Jumapili kwamba alikuwa anatafuta namna ya kesi hiyo kufanyika bila ya kufuatiliwa moja kwa moja na umma, pamoja na kutaka mwendesha mashtaka mkuu kuondolewa kwenye kesi hiyo, akimshutumu kwa kuwa na upendeleo. Aliyekuwa waziri mkuu wa Guinea Ibrahim Kasri na mawaziri watatu wa zamani wanatarajiwa kufunguliwa kesi mahakamani mjini Conakry ya matumizi mabaya ya pesa za umma. Watuhumiwa walikamatwa wiki iliyopita. Kasri alikamatwa pamoja na aliyekuwa waziri wa ulinzi Mohamed Diane, waziri wa mazingira Oye Guilavogui na aliyekuwa waziri wa mafuta Zakari Koladi. Watafunguliwa mashtaka ya kuharibu uchumi wa Guinea na makosa mengine ya kifedha baada ya kuhojiwa kwa muda wa siku tatu. Kasri alikuwa waziri mkuu kuanzia mwaka 2018 hadi Alpha Conde alipopinduliwa na jeshi mwezi Septemba mwaka uliopita. Utawala wa kijeshi umeapa kupambana na ufisadi na wala sio kuwaandama watu mashuhuri waliokuwa katika serikali iliyoondoka madarakani. Na makamu wa rais wa Nigeria Yemi Osinbajo ametangaza rasmi kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Profesa Osinbajo ana matumaini ya kuchukua nafasi inayoachwa wazi na rais wa sasa Muhammadu Buhari ambaye mhula wake unakamilika mwezi Mei mwaka ujao. Osinbajo ambaye ni wakili alichaguliwa kama naibu wa Buhari mwaka 2015. Katika video fupi aliyoweka kwenye mitandao ya kijamii ameahidi kuimarisha hali ya usalama na kujenga uchumi, miundombinu, kukabiliana na umaskini pamoja na kufanyia mabadiliko muhimu mfumo wa sheria. Amemsifu Rais Buhari akimtaja kuwa mzalendo wa kweli wa Nigeria na mchapakazi wa hakika kwa taifa hilo.
Na katika michezo, michuano ya kanda ya Nile ya msimu wa pili wa ligi ya mpira wa kikapu barani Africa ilifunguliwa Jumamosi huko Cairo, Misri, kwa wenyeji Zamalek kuwashinda timu ya Cobra Sports ya Sudan Kusini Kwa jumla ya pointi 80 kwa 63 katika uwanja wa Hassan Mustafa Indoor Sports Complex mjini Cairo. Sunday Shomari anatuletea taarifa ya mchezo huo ulivyokwenda.
Strawberry Junior wa Misri anampatia mpira Makini ambaye anampasia Farag na kupasiana mpaka kwa Mohamed, lakini Farag anapata nafasi ya pointi 3 na kufunga. Zikiwa zimesalia dakika 4 kipindi cha kwanza kumalizika, Diogo wa Zamalek anakaribia kikapu na kupachika pointi 2. Elsam Mohamed anampatia mpira Strawberry Junior na anapachika pointi 3 na kusukuma uongozi wa Zamalek hadi pointi 5 huku ikiwa imebaki juu kidogo ya dakika moja kumalizika. Mpira unachukuliwa na Strawberry Junior, anampasia Diogu ambaye anaenda kupachika nyavuni kwa mkono mmoja. Zikiwa zimesalia dakika 3 kumalizika kota ya tatu, Du wa Cobra anakosa kupachika pointi 3, naye Mahmud wa Zamalek anatokea na kuchukua rebound na kumpatia Mboup ambaye anaweka ndani pointi 2. Misri ikiwa juu kwa pointi 12, Makini anapeleka mpira kwa Farag, anapachika pointi 3 na kuendeleza uongozi wao hadi pointi 15. Harrington wa Cobra anaweka ndani pointi 2 na kuchezewa vibaya na robo ya tatu inafikia mwisho. Makini anampatia Strawberry Junior ambaye anapita katikati na kufunga huku timu yake ikiongoza kwa tarakimu 2. Juu kidogo dakika 5 zikiwa zimesalia mchezo kumalizika, na Sosa wa Zamalek anapachika pointi 2. El Said akiwa katika mstari wa kurusha mpira wa adhabu anakosa ikiwa imesalia sekunde moja tu, lakini haibadilishi matokeo, huku Zamalek wakiishinda Cobra Sport ya Sudani Kusini katika mchezo wa kwanza wa kanda ya Nile kwa jumla ya pointi 80 kwa 63.
Na katika siku ya pili ya michuano hiyo, timu ya FAP ya Cameroon ilibwaga Espoir Fukash ya DRC siku ya Jumapili kwa jumla ya pointi 77 kwa 60. Na vilevile Jumapili timu ya Petro de Luanda ya Angola ilichabanga Cape Town Tigers ya Afrika Kusini kwa jumla ya pointi 90 kwa 61 katika mchezo wa pili. Sande anaendelea kutuarifu kuhusu michuano hiyo.
BDS wa Cameroon anajaribu kupachika pointi 3 mapema kwenye mchezo na kukosa, huku Laza wa Kongo akiwapo na kumpasia Nganga anayeweka ndani pointi 2. Huku mchezo ukiwa umekaribiana sana katika kota ya kwanza, Almeida wa FAP anapata nafasi na kufunga pointi 3, lakini Nel wa Kongo anampasia Nganga naye anapeleka kwa Kasasa anayepachika pointi 3 na kuipa Espoir Fukash uongozi. Ako Menzo wa Cameroon anapoteza mpira na Ambanza wa Kongo anarusha pasi ndefu kwa Kasasa ambaye anapachika pointi 2. Zikiwa zimesalia dakika 5 kipindi cha kwanza kumalizika na FAP ikiwa nyuma kwa pointi 5, Moman Deshaun anajaribu kuinua timu yake na anapachika pointi 2. Mwamba wa Espoir Fukash anaifuata pasi na kuipoteza kwa Esom wa FAP ambaye anafunga. Wakiwa wamefungana kwa pointi 41 mapema katika kota ya tatu, Almeida wa FAP anampata Bidias ambaye anampasia Moman anayeweka nyavuni pointi 3. Okarafo wa Kongo anapoteza mpira kwa Bidias wa Cameroon ambaye anampelekea Kenfak anayepachika pointi 2 na kusogea mbele kwa pointi 9. Huku zikiwa zimesalia dakika 8 kabla ya mchezo kumalizika na wakiwa nyuma kwa pointi 14, Nel wa Espoir Fukash anampasia Isungu ambaye anaopoteza kwa Esom wa FAP anayempatia pasi Toko ambaye anapachika kikapu cha mbali na kuweka ndani pointi 3. Haionekani vyema kwa Espoir Fukash huku akiwa chini kwa pointi 17 zikiwa zimesalia dakika 4 mchezo kumalizika, lakini Ambanza anajaribu na kupoteza mpira kwa Njonga ambaye anampasia Almeida anayeweka ndani pointi 2. Mwishowe vijana wa FAP wanatawala kwa pointi 17 na kuibuka washindi. Goncalves wa Petro de Luanda anaelekea kwenye kikapu na kufunga pointi 2 za kwanza za mchezo. Wakiwa chini kwa pointi 2 katika kota ya kwanza, Dundao wa Petro de Luanda anampasia Goncalves ambaye anampasia Murray na kupachika pointi 3. Murray anampasia mpira Dundao ambaye anaupeleka kwa Gaku, lakini pia unarudi kwa Dundao naye anapachika pointi 3. Moreira wa Angola anachukua rebound na kumpasia Domingos ambaye anapachika pointi 3 na kusogeza uongozi wao kwa pointi 11. Zikiwa zimesalia chini ya dakika 3 kumalizika, Pedro wa Angola anakaribia kikapu kutaka kupachika pointi 2, lakini anazuiwa na Ganapamo wa Cape Town ambaye anasonga mbele na kuweka mpira nyavuni. Wakiwa mbele kwa pointi 6, Moreira anapachika pointi 2 na kuongeza uongozi wa Petro de Luanda kwa pointi 8. Moreira anafanikiwa kupata pointi 2 kwa timu yake licha ya mchezo mgumu wa kujilinda wa Tigers. Ikiwa imesalia dakika moja tu kuingia katika kota ya tatu, Moreira anampasia Domingos anayepachika pointi 3 na hivyo kuifanya Angola wa juu zaidi kwenye ubao wa matokeo. Domingos wa Petro anampasia Paulo ambaye anamsogezea Morei na kufunga. Wakiwa chini kwa pointi 20 na ikiwa zimesalia dakika 9 mchezo kumalizika, Afrika Kusini wanajaribu kurejea mchezoni, huku Prince Lo akimpatia pasi Gana Pamo ambaye anapachika danki ya mkono mmoja. Petro anaendelea kutawala katika kota ya 4 huku Domingos akimpasia Cipriano anayeweka nyavuni pointi 3. Ni kipigo kigumu kwa Cape Town Tigers, huku Petro de Luanda ya Angola wakishinda mechi hii kwa pointi 29. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Naam, Sande yuko hapa katika studio zetu kutueleza zaidi kinachoendelea. Kwanza nikupongeze sana kwa maneno ya kimichezo, anatupa pasi, anaweka nyavuni, haionekani vizuri. Tuambie sasa nini kinaendelea zaidi kuhusu michuano hii?
Sawa kabisa Maria, kama wanavyosema, hii ni michuano ambayo ni michuano mikubwa kabisa ya kikapu barani Africa. Hapa unaangalia timu 6 za kanda ya Nile. Kama unakumbuka kule Senegal walianza na kanda ya Sahara ambapo timu 6 zilikuwa zinachuana, 4 zikafanikiwa kwenda fainali ambazo zitakuwa kule Kigali, Rwanda mwezi wa 5. Sasa upande wa Nile kuna timu nyingine 6 ambazo zote hizi ni timu ambazo ni mabingwa kwenye nchi zao barani Africa. Sasa tunatafuta nafasi ya kutafuta timu 4 ambazo zitaungana na zile nyingine ziweze kwenda kukutana wapi? Kwenye robo fainali kule Kigali. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ni timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kucheza kikapu, na kama unavyojua kikapu, ukiwa una uwezo wa kuzuia, wanasema defense inawapa watu ushindi, na uwezo wa kupiga pointi zile tatu tatu, yani kutoka downtown kama wanavyoitwa Marekani, ukiwa mbali unaweza ukarusha ukafunga, basi zitakupa nafasi ya kupata ushindi.
Sasa zile timu ambazo zinapewa kipaumbele kusonga mbele zaidi katika michuano hii ni zipi?
Kama ulivyoona Maria, timu za hapa zote zina uwezo mkubwa, na timu ambazo zinatamba ni kwanza ni Zamalek. Hawa ni mabingwa watetezi. Zamalek wanaupiga mpira wa kikapu kwa kiasi kikubwa na wana wachezaji wazito wenye uwezo wengine kutoka Marekani, kwa mfano DJ Strawberry, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni mwenye uwezo, anafunga. Vile vile kuna timu ya kutoka AFAP ambayo hii timu kama ulivyoiona pia ilipata ushindi katika mechi yake ya kwanza. Hii ni timu ya Cameroon. Wana uwezo mkubwa sana nao. Hali kadhalika kuna timu ya Petro de Luanda. Hawa watu wa Angola wanapiga kikapu kweli kweli. Kama ulivyoona pale, wana uwezo wa kupiga point 3, wana nguvu, wana miili mikubwa. Hawa nao pia wanapewa nafasi nzuri sana ya kusonga mbele. Lakini Maria, kuna timu zingine ambazo hazijulikani sana. Kuna hawa vijana kutoka South Sudan au Sudani Kusini. Hawa ndio wawakilishi tuseme wa Afrika Mashariki ni Sudani Kusini. Hali kadhalika timu ya DRC, Espoir Fukash. Jina hilo unalipenda sana najua.
Fukash.
Lakini sasa Fukash imeonekana hali ni ngumu. Mechi ya kwanza walikuwa wanacheza vizuri mwanzoni, mwishoni wamekuwa na hali ngumu. Lakini ukiangalia kwa upande wa Sudan, pamoja na kwamba ni timu changa imeingia kwa mara ya kwanza kwa michuano hii, Mary wameonyesha uwezo mkubwa. Wamecheza na mabingwa watetezi pamoja na kufungwa ile mechi, lakini wameonyesha uwezo wa kupambana sana. Na kama unavyojua wewe unawapenda sana wa South Sudan warefu. Kwa hiyo kule kuingiza kikapu rahisi, wanapofika pale wanatumbukiza tu pap. Kwa hiyo wengi wanasema pamoja na kwamba timu inacheza kwa mara ya kwanza yenye uwezo mdogo, lakini inapewa nafasi kubwa sana ya kuweza pengine kuwa dark horse au timu ambayo isiyotarajiwa itakayoweza kwenda mbele. Lakini ama kwa hakika mabingwa watetezi Zamalek wamethibitisha wana uwezo mkubwa, na tutaangalia huko mechi za mbele zinazofuata hali itakuwaje.
Kama kawaida, kama kawaida. Shukran sana Sunday Shomari kwa kuja katika studio kutueleza zaidi yale yanayoendelea. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo na kusii, basi utembelee mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Shukran, usiku mwema.